Bugatti leo amekaribishwa klabuni. Kwa hiyo kama ikitujalia kidogo tusikie wakati kwanza kanawisha.
Nasikia akapigwa sanitizer hizo za hatari.
Ndio alikuwa anamtoa vitu vya upande wa pili kanawishwa. Bwana, tumsikie kidogo namna ambavyo alikuwa akikaribishwa Bugatti.
Bugatti huyo.
Haji Sunday Manara, karibu karibu mwanetu. Sisi kama wazee tumekupokea, tuliona tu kama ulipotea njia, lakini sasa Mungu kakuongoza, umerudi. Tunakukaribisha na tuna imani na wewe kufanya shughuli zinazostahili katika klabu ya Yanga. Karibu, karibu sana.
Baraka za wazee imeisha hiyo.
Alafu Kasuga, unakumbuka maneno gani hapo Manara jinsi alivyokuwa anaitikia hapo?
Usinigombanishe.
Anasemaje? Anasema kwamba Yanga kule hawana utani. Utasikia makofi tu na wambo hapo.
Anaomba makofi tu.
Anawajua.
Wazee
Nakumbuka wazee wa Yanga.
wanachonifurahisha Yanga ule ukumbi wao azuii hata kama unaenda guest.
Wewe njoo zungumza.
Wazee walipewa pale, wewe njoo zungumza.
Unajua wakati mkemia hapo anagusa kuambana makofi, nakumbuka ile Yanga pale nyuma baada ya Manji kuwa katoka, kuna mambo fulani alipita akawa anatoka sijui akina Lingalangala ama akina Clement Sanga mara sijui akina Sizalimo, na kuna siku Sanga sijui ilikuwa kitu gani, kwako tunapajua.
Akasema
Sasa kwako tunaachia timu yetu.
Imeisha hiyo.